Lakini hapa Nairobi pia kuna mengine ambayo wengi bado wanazungumzia, hawajaweza kufanya uamuzi mpaka kufikia sasa nani watakayemchagua. Nafikiri tumeweza kuona mabango, mimi nishaona mabango mawili matatu, wanasiasa kadhaa wakijipigia debe kwamba wanataka kiti cha ugavana, wengine wanataka kiti cha mwakilishi wa kike bungeni, wengine kiti cha useneta na kadhalika. Lakini je, wa Nairobi wanasemaje?
Naam, hebu tuungane naye Ben Kirui ambaye anaungana nasi katikati mwa jiji la Nairobi aweze kutueleza wananchi wa Nairobi wanataka nini kutoka kwa wale viongozi ambao watawachagua ifikapo Agosti tarehe 9. Ben.
Naam, Mashirima na Nimrod, mwanzo niseme happy Valentines kwenyu nyote. Niko hapa katika bustani ya Jeevanjee. Wanasema hapa ndio makao makuu ya Bunge la Wananchi, na nitaweza kuungana na baadhi yao ambao kila wakati wamekuwa wakipiga tu siasa zao hapa na pale. Tuweze pia kuwasikiza leo wanasemaje kuhusiana na wale viongozi ama wale maafisa wa serikali ambao wamejiuzulu ili kuwania nyadhifa mbalimbali ama wale ambao wanalenga nyadhifa mbalimbali za kisiasa. Nitaweza kuanza na mmoja wao hapa aweze kutuambia jina lake na pia vile vile atuambie unafikiriaje, maoni yako kuhusiana na wale maafisa wa kiserikali ambao wamejiuzulu tayari ili kuweza kuwania nyadhifa mbalimbali.
Kwanza kwa majina naitwa
Geuka hivi kidogo tu.
Samuel Obiero. Mimi ndio mwenyekiti wa Bunge la Wananchi hapa Nairobi. Kuhusu wale wenye wanagombea wenye walikuwa serikalini na already wameshajiuzulu, ni ile step nzuri wamechukua. Tunaona watu kama wale cabinet assistant secretaries, na tuko na wengi, tuko na Ndetei, tuko na Jack Kinuthia hapa, tuko na hata Keter, tuko na wetu wengi. So hiyo uamuzi wamechukua ni ya busara sana, manake wako na chance ya kutu serve kama nchi kwa hizo positions. Tuseme kama alikuwa kwa government, wakati huu ameamua anataka kutuserve kama either senators, kama governors, hiyo ni jukumu poa sana wamechukua. So upande wangu, they stand a high chance to serve us in the society, na inatakana tuwaunge mkono because hiyo uamuzi wamechukua uamuzi wa busara sana, na kuna wengine wao ni wanasiasa mashuhuri na tunataka pia waendelee pia na kutu lead kwa hizo positions.
Naomba nikuulize kama mkazi wa Nairobi, we mwenyewe unatarajia nini ama ni kipi ambacho unataka wale ambao wanawania viti mbalimbali kuangazia ili waweze ama muweze kuwachagua?
Sana sana hapa Nairobi, upande wa position ya governor, tungependa yule mgombea mwenye atapata fursa ya kutulead hapa Nairobi angalie nafasi za ajira sana sana kwa vijana, na upande mwingine pia ni hizi maneno ya facilities kama za health na pia maji na vile vile hali ya usafi ya mazingira. So yule mtu atapata chance ya kutulead kama Nairobi governor, lazima at least take care of interest ya Nairobians, na mostly ni on employment opportunities and health. Hizo ndio areas zile muhimu sana, plus pia elimu. Tunaona tuko na very many needy cases where people need bursaries, so hapo ndio tunaangazia sana sana. Our next governor should put that into consideration.
Naam, asante sana. Maoni ya ndugu yangu hapo, yeye anasema maswala ya elimu na pia vile vile ajira. Nitaweza pia kupata mmoja hapa aweze pia kunieleza yale ambayo yeye mwenyewe binafsi atakuwa anataka kusikia ama diposa aweze kuchagua mmoja ataangazia nini sana sana. Niambie jina yako alafu ni
Kwa majina naitwa Kahura James, mkaaji wa Nairobi. Na kulingana na mada yenyu, nimesikia umeuliza kuna watu ambao walikuwa ni mawaziri, wengine wamekuwa ni mawaziri wasaidizi na wengine wale makatibu ambao hukuwa ni kama permanent PS. Nikasema ukiangalia kwa undani ni two ways traffic. Kuna wengine pengine wamesikia wanajihisi watakuwa nje ya serikali, wengine pia labda wamejihusisha na kashfa tofauti na wangelitaka kuwa wako covered pale na ile system ambayo itakuwa created, the new formed government ile tunatarajia mnamo tarehe 9, wanajisikia watakuwa wako at least wako safe. So ningesema tu ni two ways traffic, si ati kwamba wana umahiri ama wameiva sana kuja kutupa sera Tofauti na vile walikuwa wakituambia. Maanake wengi wamekuwa ni political rejects. Wakaenda kulingana na vile Kenya tunafanya uchaguzi ni who is who. Kama wewe tumekuwa katika ile chama moja na umeenda umekataliwa na wananchi, tunakufanyia ile favorism, unakuja tunakuingiza kwenye department fulani, iwe ni director ama tunuku hata pia zawadi kama CS tunakupa. Ukifanya pale sasa, labda umeenda umelangua pesa za umma na umejua mfumo mpya ukitengenezwa, huenda utajipata mashakani. Lazima unyenyekee na uje uanze kuimba wimbo ya ile upande unaona iko na uzito kidogo.
Naam, kuhusiana na sasa wewe mkazi wa Nairobi, utakuwa unaangalia nini sana kabla hujaenda pale debeni kupiga kura?
Ya kwanza niseme mimi nikiwa mmoja wao, mimi tayari ni mgombea kiti cha Karura Ward hapa Westlands constituency. Na mimi hata ninapouzia sera zangu, mimi nawaambia kitu kimoja, tusije tukalewa na vyama. Tuangalie yule mtu ambaye ni kiongozi atakuwa na zile vitu ambao ni tamanio letu. Manake hapa Nairobi tuko na shida ya kwanza ni lack of employment. Na employment tumekuwa tukiimbiwa tangu nyakati zile za zamani, lakini hamna serikali hata moja imeshindwa na kufanya nini. Mimi nataka kama sisi, wakati mimi naania kiti cha ubunge cha county level MCA hapa Karura, nadhani nikiingia hapa jijini tuwatambue wale hawkers jinsi wanavyokimbizwa na hawa maaskari wa county. Tujaribu at least kufuma policies ama hata sheria tutunge kwa county na tuisukume Senate waiweke uzito ili hawa watu watambulike. Tuache kuwa tuna criminalize vitu kama touting, vitu kama hawking. My friend, Kenya kama hakuna serikali zimeshindwa kutengeneza ajira za vijana au watu, na tuko na vijana ambao wako so much innovative, wameweza kuenda Gikomba wakanunua bills wakaleta. Ni sisi kama wale watu tutachaguliwa tuingie katika chamber to come up with the rules to accommodate hawa watu, tuache kucriminalize.
Naam, asante sana. Maoni ni mengi, raia pia vile vile ni wengi sana. Ukiniruhusu tu nitaweza kupata tu maoni ya mmoja wa mwisho ambaye pia ni mmoja wapo wa wale ambao wanahusika katika mjadala ama mazungumzo ya mara kwa mara katika Bunge la Wananchi hapa Jeevanjee. Hawezi kuniambia jina lake na pia ni maoni yake kuhusiana na siasa kwa jumla na wale ambao wamejiuzulu na pia vile vile kile ambacho yeye mwenyewe anatarajia ifikapo Agosti tarehe 9.
Itabidi arudishwe.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Nicholas Opio na mimi ni mwana bunge la mwananchi, na kulingana na wenye wanajiuzulu wakiingia siasa ni dhahiri kwamba wanajua mwelekeo. Maanake hakuna mwenye anaweza jiuzulu akose mshahara ya miezi 6 aende mahali anajua ataanguka. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba wenye wanaenda Azimio la Umoja wako na hiyo niseme dhana kwamba Azimio la Umoja ndio itaongoza in August 2022. Ndio.
Naam, na pia vile vile wewe mwenyewe ni mkazi wa Nairobi ama unapiga kura Nairobi, unatarajia ama ni yapi ambayo utakuwa unaangalia sana kabla ya kumchagua yeyote yule?
Asante. Kabla nichague yeyote nitakuwa naangalia ni ajenda gani yako nayo. Maanake hapo nyuma ukiangalia watu wamekuwa wakichaguana kulingana na party yenye mtu wako. Lakini kwa sasa natumai kila mtu amesoma hii venye inaenda na wanajua ya kwamba si chama ndio inaleta maendeleo, lakini ni mtu binafsi. So kabla tupige kura tutakuwa tunaangalia mtu binafsi, yale ambayo anasimamia na kitu anatuambia atafanya. Na pia juu ya hiyo tutaangalia chama kidogo, maanake kuna chama yenye tunajua ni ya matapeli na itakuwa vibaya sana tukiwapea.
Naam, asante. Naam, asante sana. Nitaweza kumalizia hapo Sema na Citizen 2022. Maoni ni mengi vile nilivyosema, lakini wale ambao tumeweza kusikia kutoka kwao, wale ambao pia hawajapata nafasi wataweza kupata nafasi siku nyingine, manake ndio mwanzo wa Sema mwaka wa 2022. Kwako Nimrod na Mashirima.
Naam, shukran Kirui hapo kutoka bustani ya Jeevanjee akiwa tu wanapata maoni ya wananchi kuhusiana na ni nini ambacho wanataka kuona kutoka kwa viongozi wao baada ya Agosti tarehe 9.
Nafikiri kabla hujasonga mbele, pengine tuzungumzie Nairobi kwa sekunde kidogo tu. Sijui kama unaona tofauti kama mimi, manake naona bado hakujachacha kampeni za kisasa hapa jijini Nairobi. Sijui kama bado.